Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji wetu wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha katika mfululizo wa darasa zetu za kitabu Umdatul Ahkam min kalami khairil anam sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa iliyotangulia tulikomea kwenye hadithi ya 6, lakini kwa kuishiwa na muda hadithi hiyo hatukukamilisha yale tuliyokusudia kuyasimulia. Na ilipokuwa leo kuna hadithi ya 7 na ile ya 6 haikukamilika, na kwa kuwa upo mwingiliano mkubwa kati ya hadithi ya 6 na ya 7, nimeonelea hadithi ya 6 na ya 7 tuzisome kwa pamoja. Ndugu mtazamaji, Imamu Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala anasema alhadithu sadisu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an wa limuslimin ulahunna biturab. Wa lahu fi hadithi Abdullah bin Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha walagha al-kalbu fi ina'i ahadikum, na katika hii riwaya iliyo mbele yetu, idha walagha al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'an wa'affiruhu thaminata biturabi. Narudia kusoma hadithi namba 7. Walahu fi hadithi Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha walagha al-kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'an wa'affiruhu athaminata biturabi. Katika hadithi hii kuna ziada ya ile hadithi ya 6. Ya 6 tumeona maelezo yake, tumeona mchanganuo wake, na kwa kuwa tumekubaliana vitaenda kwa pamoja, basi tuende navyo hivyo hivyo kwa pamoja. Tuanze kuangalia baadhi ya maneno. Miongoni mwa maneno ambayo tungependa kuyatolea maelezo, alkalbu, mbwa. Mbwa katika mtazamo wa Uislamu ni mnyama mchafu, mnyama ambaye anatumiwa katika mazingira machafu. Hivyo basi si halali kuwa na mbwa ila kwa malengo maalum, malengo ambayo Uislamu unaridhika nayo. Ni mbwa kwa ajili ya kuwindia. Mtu anaenda vichakani huko anawinda, anapata wanyama anawatumia, au hirasa, au kulinda mahala, yani ulinzi. Kwa hivyo ima ni kuwindia au kulindia. Tayib. Neno jingine idha shariba, yani idha walagha, shariba kwa maana kunywa, na wulugh ni kuingiza ulimi kisha akafyonza huku akiutikisa. Kwa hivyo anaingiza mnyama huyu ulimi wake kisha anatikisa mle, ikiwa ni namna ya kunywa. Lakini tunachosema hapa ni kwamba hata kama aliingiza ulimi hakufyonza fyonza, tayari walagha alkalbu. Miongoni mwa maneno afiruhu. Nini maana afiruhu? Ai marighu, kwa sababu ta'fir at-tamrighu fil afr, na afru huwa turab, ni mchanga au udongo. Sasa ile mara ya nane kuna haja ya kuichanganya udongo au mchanga vikatumika kwa pamoja kusafishia. Tatizo la hapa wanavyuoni ambalo wanaliona ni namna gani watawianisha, kwa sababu hadithi ya kwanza inasema falyaghsilhu sab'an, aoshe mtu mara saba, na maana hiyo baada ya mara saba josho limemalizika likishatimia mara saba. Sasa hapa hadithi inaonyesha mara saba na mchanga tia ile mara ya nane. Ya nane hii imetoka wapi? Kwa hivyo wapo wanaorajihisha kwamba riwaya inaonyesha mara saba tu ndio zenye nguvu, na habari ya mara ya nane haina uzito mkubwa. Lakini pia wapo wanaoona mara saba ni uoshaji wa kawaida na ile mara ya nane ndio ya kutumia ta'fir. Ala kulli, mizozo ya kiilmu hii sio tija kwetu. Lenye tija ni vile hadithi inavyoongoza. Na hapa tunaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii riwaya ya pili maelezo yake yako wazi. Hadithi hii iliyopokewa na Abdullah ibn Mughaffal anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha walagha, ametamka walagha badala shariba. Sasa ima itakuwa muradi wa shariba ni sawa na neno walagha, au muradi wa neno walagha ni sawa na shariba, kwa maana hii inamfasiri mwenziwe na mwenziwe kadhalika. Kwa maana hiyo, ndugu mtazamaji, sisi hatupati kazi kubwa zaidi ya kuona tumesalim amri katika ibada hii ya kuosha chombo mara saba na zikiambatana na matumizi ya mchanga, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyotuambia, sema afiruhu, at-ta'firu huwa at-tamrigh, na tamrighi ni kukigagaza kitu kwenye mchanga. Sasa kama kitu hicho ni cha mviringo, ni kukiagaza kama vile anavyogagaa kwenye mchanga mnyama pori. Ula huna, la mwanzo katika ya saba, ula. Ula ni muannath wa neno awwal. Tunasema awwalu arrijali, wa kwanza kati ya wanaume, lakini ula almar'a. Ula ni sawa na awwal, akwanza upande wa mwanamume wa kitu wa matamko madume au mwanamume tunasema awwal, na upande wa wanawake ni ula. Sasa ula hunna, la mwanzo wa hayo saba, biturabi, kwa mchanga. Na wanasheria wetu wanaona ni vyema iwe mara ya kwanza au mara iliyokuwa kabla ya mwisho, ili kusudi ikiwa utafanya mara iliyokuwa kabla ya mwisho, kinachotokea hapo kizuri ni kwamba watu watapata faraja kuona wanaosha takataka zile, mchanga unasugua sugua, lakini mara ile ya saba unaondoa mchanga, panabaki kuwa ni safi kabisa kabisa. Jingine tumesema athamina, hii mara ya nane, ima inawezekana pamoja na kuwa ni ziada katika riwaya, haina nafasi, na riwaya nyingi sana zinaonesha hizi mara saba. Kwa maana hiyo hii ya nane kana kwamba tumeiacha katika eneo lake, au imezidiwa nguvu na nyingine, au si mahala pa bahthi ndefu, kwa sababu riwaya za saba zinaonekana ndio zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatupa maelezo ya kutujenga kwamba tutambue mnyama huyu maadam ana tabia ya uchafu, ni mnyama mchafu, ni mnyama mwenye kinyaa kwa mujibu wa sheria, na hatuwezi kuhoji mengi. Mbwa ana tabia ya kuchukua uchafu, Kuna mbwa wenye vichaa, kuna mbwa wenye amradhi mbalimbali, na kwa maana hiyo sheria yenye wingi wa hikma imeamuru mtu ambaye chombo chake kimechafuliwa na mbwa basi akisafishe kwa namna iliyoelekezwa ili kuondoa denda la mnyama huyo na ambalo linabeba uchafu mbalimbali. Na amri ya kuosha chombo inatujulisha kwamba hiki chombo kilipata najisi, na kwa maana hiyo mbwa ni najisi. Na dalili iliyo wazi zaidi kuliko hizi zote katika hili ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu sab'an. Tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu sab'an. Tahara, tuhuru inai ahadikum, tahara ya chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalbu, akiingiza mbwa mle ulimi wake na kutikisa tikisa, an yaghsilahu sab'an, ni kuosha hicho kilichochafuliwa na nguruwe na mbwa mara saba. Wa lafdhi tuhur, na tamko tuhur, tuhur katika lugha ya kisheria yustamalu imma fi raf'i alhadathi au izalati najas. Halitumiwi neno tuhur kutoharisha au utoharishaji, isipokuwa katika matumizi yake inalenga ima kuna tendo la rafi alhadath, kuondoa hukumu ya uchafu, au izalatu najas, kuondoa najisi. Sasa hapa sisi tumeambiwa mbwa akishafanya zoezi lake la kunywa, baada ya hapo sisi utahara wa chombo cha mmoja wetu ni huo. Sasa kama ingekuwa najisi ya mbwa, mbwa hanajisishi, isingehitajika hilo. Hata hivyo, ndugu yangu mtazamaji, bado tunahitaji kutoa maelezo zaidi juu ya nukta hii, lakini kwanza tupate haya mapumziko mafupi, kisha insha Allahu taala tutaendelea.